Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unajisemea kwamba haijalishi nafanya kila mbinu, lakini simsahau mpenzi wangu alioniumiza, simsahau ex wangu kabisa, bado ameshika nafasi kwenye moyo wangu, bado anatawala ubongo wangu, bado anatawala fikra zangu. Nifanyeje? Nipate msaada gani? Nataka nikwambie leo msaada huu hapa. Kwanza, anza kutengeneza picha. Ex wako ni mambo gani ambayo ameyafanya kwenye maisha yako ambayo yamekuumiza? Ni vitu gani, tabia gani ambavyo alikuwa navyo ambavyo mpaka leo vilikufanya mpaka leo unajuta kwenye maisha? Hivyo hivyo anza kuvijenga taratibu na kujenga roho ya kutomsamehe. Lakini kitu cha pili, tengeneza kujipenda kuliko kawaida. Tengeneza upendo wa dhati. Unajua upendo, yani kama ni kula vizuri, kulala vizuri, kuoga vizuri, kuwaza vizuri, kupanga vizuri, ufanye kila kitu kizuri kwenye maisha yako. Anza kuenjoy na marafiki, anza kuwatafuta watu wanaokuchekesha, wanaokufurahisha, watu wanaokupa moyo wa kuzidi kumove on, wanaokutia moyo hapa duniani. Kitu kingine cha kusaidia huyo umuondoe kwenye maisha ni kujifanya kwamba yale mahusiano uliokuwemo ni ya makosa, hajawahi kutokea, yasahau kabisa. Yani jifanye kama sasa umehamia dunia nyingine, upo kwenye jamii nyingine, upo na watu wengine, wala hiyo kumbukumbu haipo tena kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba maisha ya mapenzi, ukishikilia kile kitu kilichokuumiza, anayeteseka ni wewe, sio yeye. Anayeumia ni wewe, sio yeye. Anayehangaika na kukosa amani hapa duniani ni wewe, sio yeye. Mtu unayeteseka naye ameshaondoka, ameshakuacha, ameshapoteza thamani yako. Sio kitu tena cha kuvuta na kukiweka kwenye kumbukumbu ya maisha yako. Kuna muda mwingine lazima uwe ngangari hapa duniani. Muda mwingine uwe tayari kusitisha kila notification ya kitu kinachoumiza maisha yako. Mblock, mwondoe, msahau, na watu wanaomzunguka, watu wa karibu yake wote waondoe kwenye maisha yako. Alafu anza kupenda tena, anza kufurahia mapenzi. Na hata kama ukimpenda mtu usianze kumkumbushia au kumkumbushia yaliyopita. Hapa duniani yaliyopita si ndwele, ganga yajayo, tengeneza yajayo, unda maisha mapya. Ni sawa uliumia, lakini hayo yameshapita. Je, utaenda na maumivu mpaka kaburini? Utapotea hapa duniani na maumivu? Hapana. Kuna wakati lazima mambo mabaya tuyaondoe kwenye maisha, tushikilie mambo mazuri yanayotutia moyo. Hata kama uliumia, maumivu ni kitu ambacho sawa kinakukumbusha jambo, lakini yale ni ya kupuuza, kwa sababu matokeo ya maumivu sio mazuri. Ni ugonjwa, matatizo, changamoto, vifungo, muda mwingine hata hasara kwenye maisha. Una uwezo wa kutofanya biashara vizuri kwa sababu unamwaza ex wako. Una uwezo wa kushindwa kufanya kazi ukafukuzwa kazi kwa sababu ya ex wako. Sasa unakuta amekuumiza, alafu anakuondoa kazini. Amekuumiza, anaharibu biashara yako. Amekuumiza, mipango ya maisha yako iendi. Sasa ni nini? Ni double impact ambayo ni negative. Mapenzi ukiyashikilia na ya mtu ambaye alikuumiza ni sawa unawasha moto alafu unachukua ulimi wako unaanza kulamba ule moto. Maisha yako hayahitaji kwa hivyo. Kitu kinachokuumiza, tafuta sukari, yani kitu kizuri na kitamu, anza kulamba, usahau kitu kilichopita. Maisha yako hapa duniani yanahitaji vitu vitamu, kutanguliza vitu vitamu na kuwaza utamu kwenye maisha. Usiwaze kitu kinacholeta uchungu, usiwaze kitu kinacholeta maumivu. Ni chanzo cha magonjwa, yaache. Furaha ni chanzo cha mafanikio, yakaribishe. Hata kama unalia, kilio hakisaidii kitu chochote. Unalia leo, lakini je, maisha yako yataendelea kulia mpaka lini? Yule unayemlilia amerudi? Hapana, hajarudi. Sasa kwa nini unamlilia? Ondoa maisha yako, usimshikilie mtu, kitu au mahali panapokuumiza. Ishi sehemu, mahali na watu wanaokufurahisha. Hapa duniani una nguvu ya kufanya maamuzi sahihi. Ukishindwa kufanya maamuzi sahihi, maamuzi mabaya yatakuja na kuandama kila siku. Nataka nikwambie leo ni siku yako ya kubadili mtazamo kwenye maisha yako. Leo anza kuvutia vitu vizuri, vibaya ondoa, na maisha yako yataanza kuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.